Isikatike. Wewe rudi nyuma, mimi naenda, wewe unarudi nyuma. Tuko pamoja? Okay. So I need to move on. I need to move. Wewe nenda kule. Nenda kule. I need to move on. But the man is pushing back. Ninampenda huyu. Nina ndoto kwenye maisha yangu. Nina vitu nataka kufanya kwenye maisha yangu. I am pushing on. Paul anasema I'm pressing on. Na kaza mwendo, lakini ninashindwa kupiga hatua because of the man I have in my life. I need to go forward. Lakini a man is making me back. I need to become somebody. But a man is making me be back. I need to go on, but the man is bringing me back. Nataka nikaimbe kwaya USSF, lakini niliye naye ananizuia, nashindwa kuimba kwaya. Nataka kumtumikia Mungu, lakini aliyenishika amezuia. Nina maono, nina ndoto, nataka kupiga hatua, nataka kupiga hatua, lakini nashindwa kupiga hatua kwa sababu yuko mtu nimemshikilia kwenye maisha ya kwangu. Huyo mtu amefanyika kwa kikwazo ya mimi ya kule ninapokwenda. Nimekuja kukwambia wakati umefika, ni wakati wa kujivua, ni wakati wa kujivua, ni wakati wa kujivua, ni wakati wa kujivua, ni wakati wa kujivua. Sijajua kama wako watu ambao wanataka kujivua mahali hapa. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wanataka kujivua mahali hapa. Yeyote yule anayekupunguzia mwendo, yoyote yule anayesimama tofauti na kile unachoamini, muache aende. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Mmenielewa watakatifu? Waende. Yaani mwenzio, mimi ninajiona bonge moja na engineer. Engineer utakuwa wewe. Mwenzio najiona level za uimbaji. Yaani mfano mu Tanzania hakuna. Kuimba utaimba wewe. Mwenzio najiona, yani najiona officer fulani, mtu mkubwa nakwambia. Yaani naona ndoto zangu kubwa. Wewe unaota ndoto za nacha za mchana hizo unaota. Mwenzio nataka nifungue kampuni hapa hapa nikiwa hapa hapa chuoni. Kampuni utafungua wewe. Na wewe ndio umemkamata, umemng'ang'ania, nakwambia yani mimi nampenda rafiki yangu huyu, nampenda. Mwende aende. Kuna baraka nyingine huwezi kuzipata kwa sababu ya aina ya watu uliokuwa nao. Okay. Kuna watu wanataka niambie mtumishi prove, prove mtumishi prove. Angalia. Rutu alivyoachana na Ibrahim, maandiko yanasema naye Mungu akambariki Ibrahim mara mbili zaidi kuliko alivyombariki hapo awali. Angalia impact ya Ibrahim kubarikiwa mara mbili zaidi ni mara baada alivyoachana na nani? Na Rutu. Kuna watu ukiwakamata kwenye maisha, they become a reason for the blocking of grace, favor and blessing from heaven. God doesn't bless you because you tied, because you abide with someone. Ndio maana maandiko yanasemaje? Mazungumzo mabaya huharibu tabia nini? Njema. Okay, Kiingereza inaweka vizuri. Inasema bad company corrupt good character. The strength you are, it will always depend whom you with. Nguvu yako kwenye eneo lolote unalolifanya inategemea nani uko naye. Ukiwa na kilaza utakuwa kilaza square. Ukiwa na ndezi utakuwa na ndezi square. Ukiwa na lonyalonya utakuwa lonyalonya square. Na ndio maana tai aluki na ndege wa shamba wa shamba, wakina kasuku maneno mengi, wakina shoro maneno mengi. Tai anaruka na tai wenzake.
You know what? Tai ndo ndege anayepaa juu kuliko ndege wengine wote. So the way he see it is different with others bird sees. Kwa hiyo anachoamua anatafuta tai wenzake. Mgeukie jirani yako mwambie jirani, from now onwards tafuta tai wenzako, pai nao, paa nao. Wewe una maono ya kuwa daktari, unatembea na injinia wa nyumba, mtaelewana? Yaani mwenzako nitakuja kujenga gorofa, we gorofa utaweza? Ah, usijenge gorofa, pasua matumbo ya watu. Collision it's happening over there. Jina la Bwana.